Shukuru Bwana ni kwa sababu ya siku ya leo, maana amekuwa mwaminifu, amekuwa mwema tangia tulipoachana siku ya Jumapili. Nimeona Mungu akiwa upande wangu. Bwana asifiwe. Jana nilikuwa mahali sehemu za Saga huko, na tulipokuwa tukikuja tukakuta jam kubwa sana. Sasa alikuwa magari ilikuwa inapotelea sehemu zingine. Kauliza shida ni gani? Kaambiwa hapo Sogea kuna gari imegongwa na transit. Bwana asifiwe. Ilikuwa kando tu kidogo, transit nayo ikaenda kwa overtake, ikapita ikaua watu. Bwana asifiwe. Lakini mimi namshukuru Bwana maana niko hai siku ya leo. Namshukuru Bwana kwa sababu sina ulemavu, sina ugonjwa. Ninalo jambo la kumshukuru na kumwinua, kwa sababu najua ya kwamba sio kwa wema, sio kwa vile ninavyostahili, si vile ambavyo nimemfanyia Mungu mazuri. Haleluya! Sio vile njia zangu ni nzuri, bali tu ni kwa rehema zake, ni kwa neema yake. Bwana asifiwe. Sio kawaida, maana hata watu walikuwa na shughuli zao, walikuwa na mambo yao. Bwana asifiwe. Na hakuna mtu angependa ya kwamba asifikie lengo lake. Lakini wewe ambao unayo nafasi ya kumwabudu Bwana, mwabudu Bwana katika roho na kweli. Haleluya. Kwa sababu haujui siku wala saa. Na ndiposa Biblia inasema ya kwamba kila wakati tujiandae, ukae kila wakati ukiwa tayari. Haleluya. Maana hakuna mtu anajua siku yake, hakuna mtu anajua kesho, bali tu tunaitumainia kwa Bwana. Haleluya. Na pia nina shukrani zingine kutoka kwa watu ambao huwa wanafuatilia kwa mtandao. Kuna wengine, kuna mmoja alikuwa ananiambia anataka kuokoka, alikuwa upande ndani nadhani upande wa Subukia kwa maana yuko Taifa huko, alinieleza hivyo, na bado kuna wengine wako top 10. Kwa hivyo ninashukuru Bwana kwa sababu sio kazi ya bure. Haleluya. Maana unapo sema namna gani? Leo hii ukiweka kazi na ukose watu wa kukununulia, hiyo hesabiki kama ni kazi. Bwana asifiwe. Maana haiendi mahali, haikusaidii, inafilisika tu inaisha. Lakini ikiwa unaweka kazi na unapata watu ambao wanakununulia, unafaa ushukuru Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo naona ya kwamba ninapoweka habari njema katika mtandao, kumbe kuna watu ambao wanasaidika. Haleluya. Na hiyo ndio furaha ya moyo wangu, kuona ya kwamba kuna mtu hapo mahali, kuna watu wengi wamefungwa, anashindwa ataenda kanisani namna gani, anashindwa ataokoka namna gani. Haleluya. Lakini kupitia ujumbe wangu na wewe, huyo mtu anaweza kufaidika. Bwana asifiwe. Unaona, unakuta hata mwingine anakupigia simu anakuambia nilipata ujumbe fulani. Wengine wanasema endeleeni, mnaendelea vizuri. Haleluya. Unaweza ona wewe ukihubiri hapa, lakini watu ambao wanafikia ni wengi. Sio wewe tu peke yako, hilo neno linafikia watu wengi ambao wako katika maeneo tofauti. Bwana asifiwe. Maana nilikuwa naangalia wakati mwingine hapa nikakuta iko na watu zaidi ya 12,000 ambao huwa wanafuatilia hiyo channel. Ina maana kila siku kuna mtu anaingia hapo kuangalia. Kwa hiyo jitie nguvu na ujipe moyo ya kwamba hufanyi kazi ya bure. Haleluya. Unawaona vile ambavyo uko hapa, lakini ujumbe wako unaenda ama kwenda mataifa inakuwa ni namna gani? Haleluya.
Haleluya. Maana Mungu kukufikisha hapo ni kitu kidogo sana kwako. Yaani ni kitu kidogo sana kwako. Kidogo, kidogo sana. Haleluya. Mama Shiro, mtoto wako kupata visa ni kitu kidogo. Asomeshe university yote. Kutoka hapo apate kazi. Haleluya. Na kuwa mtu mkubwa. Haleluya. Kwa hivyo mimi kwangu nashukuru Mungu kwa sababu ya mambo haya. Haleluya. Maana nilikuwa nikiangalia, maana wakati unafanya mambo kama haya ni kama unaandika kitabu. Bwana asifiwe. Wakati nitafika nitazeeka, nitakuwa nikionyesha ni nini ambayo nilifanya. Bwana asifiwe. Maana kuna siku, maana hakuna mtu akona matarajio kwenda mapema. Unaenda mapema, unaenda wapi? Haleluya. Unaenda mapema kufanya nini? Kazi ni hapa. Mbinguni ni kusifu na kuabudu. Period. Kwa hivyo kazi ni hapa, kufurahia ni hapa. Maana maandiko inasema ya kwamba mkitii na kusikia sheria yako mtakula mema ya nchi. Hakusema mtakula mema ya mbinguni hapa. Ukae na furaha katika Bwana. Haleluya. Ikikuja mabaya, ikikuja mema, nasema Yesu ni Bwana. Haleluya. Wacha tuingie katika neno la Bwana katika kitabu cha Mithali 16. 16 kuanzia pale 1. Maandiko inasema ya kwamba maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, bali jawabu la ulimi kutoka kwa Bwana. Njia zote za mtu ni safi machoni pake mwenyewe, bali Bwana huzipima roho za watu. Mkabidhi Bwana kazi zako na mawazo yako yatathibitika. Haleluya. Ati maandalio ya moyo ni ya mwanadamu. Maandalio ya moyo ni ya mwanadamu. Mipango yako iko katika moyo wako. Unapofaulu ni katika moyo. Unapokwama kunakuwa na mambo yanatoka katika moyo. Maana moyo ndio senta ya kila kitu. Haleluya. Ndio jambo likuja kufanyika, hilo jambo linatoka katika moyo. Bwana asifiwe. Hilo jambo maandalio, kwa maana moyo ndio unabeba kila kitu. Moyo unakaa kama msituni ama forest. Forest ni kubwa, na kama mbuga ni kubwa, lakini na mambo mengi. Lakini ukienda pale katika forest unakuta imenyamaza, bali ndani yake kuna vitu vingi, kuna vitu vizuri, kuna vitu vibaya. Bwana asifiwe. Huo ni moyo. Haleluya. Na ndiposa Biblia inasema ya kwamba maandalio ni kwa moyo, vile ambavyo unajiandaa, vile ambavyo unakusudia, lakini ukumbuke ya kwamba jawabu lako liko katika Bwana. Haleluya. Kwa hivyo katika moyo wako, ni nini iko katika moyo wako? Ni jambo gani liko katika moyo wako? Maana moyo wako huo ndio maisha yako. Haleluya. Maana mtu anapoona inaenda katika mawazo, unapoona hapo ama unapoangalia jambo fulani, linatangulia kwa macho, linaenda kwa mawazo, mwisho katika kauli yote itafanywa katika moyo. Bwana asifiwe. Hata wakati unakuta mtu ako addicted na jambo fulani, inaanza kwa kuona, anaona hilo jambo kila siku, anapitia kwa anaona haya kila siku, kila siku, kumbe kuna kitu kinaumbika ndani yake. Hilo jambo anaiweka katika mawazo yake, linaanza kukua, linaanza kukua. Bwana asifiwe. Linapoingia katika moyo, uamuzi inaanza kufanyika.
Kitu, mtu amefanya jambo. Haleluya. Maana nikikuangalia hivi siwezi jua kile ambacho kiko kwa moyo wako. Ukiniangalia huwezi jua kwa moyo wangu. Bwana asifiwe. Maana naweza kuangalia hivi nione una furaha, kumbe ndani yako unalia. Unaweza niangalia uone ninacheka, lakini yaliyo ndani ya moyo wangu ni kilio. Haleluya. Mtu anapoingia katika mambo ya anasa, haya mambo yanaanza polepole, lakini yakifika katika moyo, shida inaanzia hapo. Bwana asifiwe. Maana kwa mawazo unaweza icontrol, kwa kuona unaweza jicontrol, lakini ikifika kwa moyo ikianza kufanya maamuzi itakuwa ni vigumu. Bwana asifiwe. Katika moyo wako kuna nini? Lakini maandiko inasema ya kwamba jawabu natoka kwa Bwana. Bwana asifiwe. Ombi lako, dua yako, jawabu halitatoka upande mwingine. Jawabu halitatoka kwako. Jawabu halitatoka kwa ule mwingine. Maandiko inasema ya kwamba jawabu litatoka kwa Bwana. Haleluya. Msaada wako uko katika Bwana. Hey, haleluya. Maana mambo yaliyo katika moyo mimi siwezi nikakusaidia. Bwana asifiwe. Maana kuna mambo mengine siwezi nikakuelezea. Hey. Kuna mambo mengine hutanielezea. Haleluya. Maana kuna mambo mengine inakuwa ni katikati yako wewe na Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo maandiko inasema ya kwamba jawabu la ulimi kutoka kwa Bwana. Haleluya. Inaongelea mambo ya makusudio, maandalio. Haleluya. Ukiangalia katika kitabu cha First Samuel, mambo ya Daudi wakati alikuja kumua mke wa Uria, nilikuwa nikifuatilia hiyo habari nikakuta ya kwamba hilo jambo lilikuwa limeenda on process. Bwana asifiwe. Lakini wakati nilipofika katika moyo, uamuzi ulikuwa umeshafanyika. Bwana asifiwe. Ni mtu wa Mungu. Na ndiposa unakuta Mark anasema, maandiko inasema ya kwamba linda moyo wako kuliko chochote. Haleluya. Maana huo moyo unabeba maisha ya mwili. Bwana asifiwe. Kwa sababu na ndio unakuta ya kwamba pengine mtu hapa na mambo, kuna mambo inakuja kwa sababu ya shida ya moyo. Haleluya. Kuna magonjwa mengine yanakuja kwa sababu ya moyo. Moyo unalia, inasababisha shida katika mwili wako. Haleluya. Kwa hivyo moyo wako umebeba uhai wako. Bwana asifiwe. Maana kama moyo uko na shida, usiniambie mwili yako kwa sababu huwezi kuwa sawa. Haleluya. Maana wakati moyo inaumia, mwili yote huwa inaumia. Lakini Biblia inasema ya kwamba wewe usijisumbue na hiyo mambo yote, tazamie Bwana, mwangalie Mungu, kilio chako kiende kwa Bwana. Bwana asifiwe. Maana huyo tu ndiyo anajibu letu. Inasema ya kwamba njia zote za mtu ni safi machoni pake mwenyewe, bali Bwana huzipima roho za watu. Haleluya. Katika mwanadamu unakuta ya kwamba kuna njia unaona ya kwamba kwako ni nzuri, kuna vitu unaweza zifanya kwako unaona zinastahili. Bwana asifiwe. Lakini maandiko inasema ya kwamba Bwana hupima roho yako.
Anaiweka katika ratili. Haleluya. Lakini kwako unaona ni mazuri. Bali Bwana akiweka, yeye ndiye anajua ni mzuri ama ni mbaya. Bwana asifiwe. Maana moyo wa mwanadamu ni mdanganyifu. Sasa unaona ya kwamba kuna kitu inaweza fanyika, yaani uongo inakuwa very funny. Maana uongo ina sema, wakati uongo iko ndani ya mtu na yaani inakuwa na njia nyingine mpaka wewe mwenyewe unaanza kuamini uongo. Haleluya. Sasa ukiongea kitu unaona ya kwamba wewe mwenyewe yaani ulidanganya ukadanganya ukadanganya mpaka mwishowe wewe mwenyewe inakudanganya wewe mwenyewe. Unajiambia kumbe inaweza waka. Bwana asifiwe. Na kumbe ni uongo. Na hiyo inakuwa kazi ya Ibilisi. Haleluya. Anaweka kitu mbaya ndani ya mtu na anakuonyesha iko right, iko sawa. Haleluya. Unaifanya siku 10. Okay. Kwa mfano kuna watu huwa wanadanganyana sana katika matini. Kufanya biashara, si ndio? Na unakuta kwamba huyo mtu anatumia hiyo njia, anatumia hiyo njia, anatumia hiyo njia mpaka baadaye yeye mwenyewe anaamini huo uongo. Haleluya. Anasa hiyo uongo ni ukweli, yaani haya mambo yote yanatokea katika moyo. Bwana asifiwe. Katika moyo, sio kila kitu utaruhusu katika moyo wako. Bwana asifiwe. Sio kila kitu kiingie katika moyo wako. Mambo sio ya faida usiyaweke katika moyo wako. Haleluya. Kitu cha kukuumiza, especially kama saa hii. Mtu akikukosea, si ndio? Yeye anasikia uchungu. Haleluya. Madhari nikikosea, mimi ndio nasikia uchungu ama ni wewe? Si wewe ndio unasikia uchungu? Haya. Na nasikia uchungu. Ni nani naweza uliza? Ni mimi nilikosea ama ni wewe umekosea? So mambo kama haya ni jambo kuweka katika moyo wako. Maana huyo amekukosea na ameondoka, yeye hata hayuko aware kuna unasikia. Bwana asifiwe. Hata huku nje mtu anaweza kuongesha design nyingine hata unashindwa. Mungu sasa huyo alikuwa ametumwa na nani? Haleluya. Wachana na hiyo, maana haitakusaidia, haitakufaidi. Maana hata ukikasirika, hata ukighadhabika, hata ukilia, hakuna kitu kitaongezeka. Haleluya. Bali tu ni uchungu utawachwa nayo. Unasema kwamba Mungu, unabaki kunung'unika na kulia, lakini mwenye alikukosea hata hayuko huko, hata haleluya, anakula anashiba. Peace. Bwana asifiwe. Na wewe unalia. Haleluya. Kwa hivyo kitu kisicho cha faida ondoa katika moyo wako, ili Bwana anapozungumza hilo neno linapata nafasi. Haleluya. Maana katika huo uchungu, katika mambo ya Mungu hauwezi ukafanya uamuzi bora. Bwana asifiwe. Hauwezi ukafanya maamuzi ambayo ni mazuri ukiwa na uchungu ndani ya moyo wako. Katika moyo wako hapo ndipo kuna mapatano wewe na Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hapo pakiwa na shida, connection yako na Mungu itakuwa na shida. Haleluya. Maana atapata nafasi hapo. Na hapo mahali anastahili kukaa kuna kitu kingine kwa hapo ndani. Uchungu. Na wakati Mungu mtu ako na hasira na ghadhabu, unaweza fanya chochote. Bwana asifiwe. Chochote kile. Unakuta hata umefanya kitu ambao hata huko umefikiria. Na sasa unakuta hata watu ambaye unakuta unasikia kwamba mume ameua mke wake, ameua watoto wake. Unakuta mwingine kama nilisikia amechukua watoto wake ametupa sita analipa. Nilikuwa nani hiyo nilisikia huko. Haleluya. Mtoto yake. Haleluya.
Hilo jambo ninapolizungumzia hivyo, kuna mambo yalikuwa yakinisumbua sana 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 sana. Yaani ungenikosea. Ungenikosea. Hata mwaka na kuongeleshana na wewe. Bwana asifiwe. Lakini nikakuja kugundua si wenye wamenikosea wanaumia, kumbe ni mimi naumia. Bwana asifiwe. Maana ndio kuna hasira. Umeenda kwa kazi, ndio? Umeenda kwa kazi. Na si bosi wako atakuongelesha venye unataka. Ni kwake anaongea venye anataka. Bwana asifiwe. Yeye anaongea venye anataka, hakuna mahali pa kupeleka. In fact wewe ndio uko na dhambi. Wewe ndio unamhitaji sana. Unajua ukikataa kazi kuna mwingine atakuja. Haleluya. So, wewe ukikasirika, ati bosi amekwambia sijui nini, sijui nini. So nani ataumia? Bwana asifiwe. Na kwa sababu hiyo mambo iko. Hatuko mbinguni. Tunaelewana, tuko katika dunia hii. Bwana asifiwe. Na si watu wote ni wazuri. Haleluya. Na wengine wanakuja ndio wakutengeneze moyo. Anakukasirisha kabisa. Lakini bado unaacha ukisema Yesu ni Bwana. Anakuudhi. Unaenda kwa nyumba. Unalia dakika 10. Ukitoka hapo unasema Yesu anastahili. Bwana asifiwe. Maana mambo mengine inakuja kujaribu imani yako. Imesimamia wapi? Haleluya. Utamkana Bwana. Utasema sasa si Mungu. Haleluya. Unajua kuna mambo mengine hata inaweza kushangaza. Sasa mtu anasema Mungu uliniwacha, alikuacha saa ngapi? Nani alikwambia alikuacha? Bwana asifiwe. Huyu Mungu unabariki wala mimi unibariki. Hiyo ni maombi ama ni kunung'unika? Yaani unapigia Mungu kelele. Bwana asifiwe. Enda kwa Mungu mwambie kile unahitaji. Waachana na baraka za mwingine. Bwana asifiwe. Ile safari mnaenda na Mungu, mimi sijui. Venye umeitwa mimi sijui. Haleluya. Mimi napambana na hali yangu. Haleluya. Mimi napambana na mwito wangu. Hey, haleluya. Sasa akizungumza mimi nazungumza kama mimi. Hey, haleluya. Kwa sababu kuna vile ambavyo nataka niende. Wewe kuna vile ambavyo nataka uende. Aliposa kuna siku moja Mungu aliniambia kuna kitu tuliongea naye. Akaniambia hiyo ni vita yako nimwachie. Haleluya. Na nikaelewa nikaachana naye. Nikasema, "Hey, kumbe naingia kwa vita yenyewe. So acha nipigane yake." Haleluya. Ni focus kwa yako kwa sababu ukiingia kwa laini ya wenyewe utapotea kwa yako. Hata utajua ukipotea. Haleluya. Utaanza vita ndogo ndogo ambao hata sina mwelekeo. Ati unaanza fujo. Eh? Fujo hii ya mwelekeo hata hujui ni nini. Kumbe hata si watu wako na shida, wewe ndio uko na taabu. Kwa sababu wewe ndio ulitoka katika laini yako. Bwana asifiwe. Kwa sababu kuna mtu ameitwa kama nabii. Kuna mtu ameitwa kama mwinjilisti. Bwana asifiwe. Wote wanafanya kazi ya Mungu ndio, lakini kwa sehemu tofauti tofauti. Kwani kazi yenye mkono inafanyaje mguu inafanya, lakini sio katika mwili mmoja. Bwana asifiwe. Hii moja ikikosa, hiyo mwili inakuwa na taabu. Haleluya. So focus na mwito wako. Kimbia mbio yako. Wacha na wewe mwingine. Utaumia. Haleluya. Utaumia sana. Kwa sababu hapa mbele kuna vile ambavyo Mungu alikuwa amepanga na yeye. Akifika hapo lazima mtu ataenda hivi. Unajua kuna kwa na mambo mawili Mungu akikuita. Haleluya. Mawili tu. Hakuna ya tatu. Au inakuwa mawili. Ile wewe venye anataka ama kulazimisha venye anataka. Haleluya. Kwa njia rahisi ama kwa njia ngumu. Mambo mawili. Wacha kusema plan A, plan C, plan C hakuna. Ni ama B. Bwana Yote inapita katika wapi? Moyo. Moyo. Haleluya. Moyo. Hapo pakiwa na shida, kufika katika hatima yako, hapo nimeona giza. Kwa sababu kama hapo ndio kuna mapatano yako na Mungu na wako na shida, so utafika kweli? Maana Yesu ndio kiongozi wetu. Maana Bwana huziongoza hatua za nyayo zetu, hatua ya miguu zetu. Haleluya. Unapotembea, so katika moyo, na shida yote inakuja ya kwamba unataka kufanya kitu kama mwingine. Haleluya. Unajua kitu inakuwa katika moyo wa mtu. Haleluya. Unaona hiyo kitu, unaona hiyo kitu, unaona hiyo kitu. Na inaanza kujitengeneza tu ndani, kujijaza tu ndani. So baadaye ndio unaona kwa unataka kuingia kwa sehemu ambayo si yako. Yaani nivae kiatu namba 6 na navaa namba 9. Nitatembea aje? Haleluya. Sitafika, ndio nitatoa nitupe huko. Maana hata inisaidie kuniumiza inaniumiza. Kupitia katika sehemu ya mtu inakuwa ni hivyo. Na ni kwa moyo. Moyo, moyo. Mwambie Bwana akutumie vile ambavyo amekuita. Haleluya. Amekuita kama nani? Na hiyo kitu inakuwa ni ya muhimu sana katika maisha ya Kristo. Maana ukielewa wewe kazi yako, ukielewa sehemu yako, huwezi kusumbuana na mtu. Bwana asifiwe. Na kazi yako haiwezi kuwa ngumu. Haiwezi kuwa ngumu. Maana uko katika njia yako. Lakini ukipita katika njia ya mtu, ndio unakutaka inafika mahali mtu anasema hata hiyo mambo, hata hiyo wokovu sitaki. Mungu umenichokesha. Si Mungu amekuchokesha. Wewe umetoka katika njia yako. Rudi katika redio ujue kama Mungu amekuchokesha. Bwana asifiwe. Unaona nani Mungu amekosa watu wa kazi? Hapo na wengi wenye amejisazia. Wewe ukikataa anapea mwingine. Kwanza kazi ni mingi, watenda kazi ni wachache. Haleluya. Kila mtu asimame katika sehemu yake. Bwana asifiwe. Na ufurahie kazi ya mwingine. Haleluya. Lakini katika hiyo mambo yote, hebu tuone unaposimama na kuelewa na kukaa katika sehemu yako. Tuone katika kitabu cha Isaia 35. Isaia 35 kuanzia pale moja. Na tafadhali kama masaa si mzuri niambiwe, maana si vizuri nikakatizia mambo mengine. Haleluya. Maandiko inasema ya kwamba nyika na mahali palipo ukiwa patafurahi, jangwa litashangilia na kuchanua maua kama waridi, litachanua maua mengi na kufurahi, nami kwa shangwe na kuimba litapewa uzuri wa Lebanoni, utukufu wa Karmeli na Sharoni. Watauona utukufu wa Bwana, ukuu wa Mungu wetu. Bwana asifiwe. Huyo ni mtu wa Mungu. Haleluya. Ukienda mahali watu wako na huzuni, unapatikana furaha. Ukienda mahali watu wamelemewa, wanapata kusimama tena. Mahali watu wameishiwa na nguvu, Bwana asifiwe. Ukiwa na neema ya Mungu na ukijielewa, unapatikana uhai. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ukienda mahali kama Inakaa ni kama watu wamekufa mahala pale, kunapatikana uhai. Bwana asifiwe. Huyo ndiye mtu wa Mungu. Haleluya. Lakini si atuingia kwa roho na kiangalia. Bwana asifiwe. Wakikuona wanasikia furaha na amani. Haleluya. Na wacha niibie siri. Sioni kama ni siri maana iko kwa mtandao. Haleluya. Ukiwahi enda mahali popote kwa madhabahu yoyote yoyote ama kwa kanisa yoyote, kitu ya kwanza inafaa kuwe na amani. Bwana asifiwe. Amani. Lakini ukienda hapo popote hauna amani, unafaa kujiuliza maswali. Maana Mungu wetu ni mfalme wa amani. Haleluya. Ni mponyaji. Bwana asifiwe. Mwenye rehema. So hii kisirani inakuja wapi? Bwana asifiwe. Ninasema hivyo kwa sababu kuna mahali niliitwa wakati mmoja nikafundisha mambo ya kiburi. Nikasema nitaenda tu. Si mahali niliwahi ingia. Na nikaenda nikaona kama nimefanya kazi. Lakini kutoka hapo niliuliza nilikuwa naenda kufanya nini? Bwana asifiwe. Na ilikuwa ni kazi. Ni kazi. Kazi unalipwa. Nilisema wacha ikae. Haleluya. Ukienda mahali popote usikie hauna amani kwenye nyumba ya Mungu, toka hapo uende. Toka na uende. Haleluya. Maana kama dhamira yako iko hai, huwezi pata amani hapo. Haleluya. Unajua Mungu anatupeleka mbali. Ndio. Haleluya. Na hujui hapo mbele venye Mungu amepanga. Mama Shilo, unajua inaweza kuwa tuko hapa. Unakuta hata umenunuliwa nyumba umenunua nyumba na imejengwa, yaani unatakiwa kifungu. Ikae pole bwana. Na ukute yuko na. Bwana asifiwe. Uende mahali ukute kama hiyo. As long as kama dhamiri yako iko